Kiambu, Kiambua, Kiambu, Kiambua. Jana tulikuwa tunasema Waititu must go. Leo tunasema Waititu has gone. Ama namna gani? Waititu has. Thank you. Deputy Governor aliyetolewa akafanywa governor, Dr. James Karanja Nyoro, mimi nakushukuru sana na hongera na familia yako na wakubwa wote ambao wako hapa. Lakini nitaanza niseme, nitaomba msamaha wewe jaji ambao uko hapa, kwa sababu jana mimi tukiwa na Gathoni WAMUCHOBA na wengineo tulikuwa karibu kufungua geti yako tukulete uapishe huyu. Kule Senate alianza kusema ati there is a tweet that I am honestly read from Senator Mwaura. Na mnaweza kushindwa huyu Waititu ilikuwa namna gani? For a very long time Kiambu yote mimi ndiye mtu ambao katika bunge alikuwa anapigana na Waititu katika bunge. Mnakumbuka? Na ni kwa sababu gani? Tulianza kazi na Waititu ya kutafuta, nikitafuta kiti cha lazima tutaiba, hata kulibwa kazi kwa vijana pesa. Nikajiuliza huyu ndiye tunakuja kuchambua Kiambu. Nikamuepa kutoka siku hiyo. Lakini mnajua, na ni vizuri tuseme hapa, Waititu ndiye alikuwa na nguvu nyingi sana wakati ya nomination ya chama cha Jubilee. Na kuna wale alisaidia kuingia, na hao ndio wamekuwa wasaliti wa watu wa Kiambu. Tutikahenanio mothe ama namna gani? Hawa waliambia ma MCA wasipige kura, wapigie Waititu, wakatoroka wakaenda huko. Tusidanganyane. Usijivalie ngozi ya kondoo unakuja kufurahia na sisi na wewe ni adui. Watu wa Ruiru oye! Chama cha ODM. Saa hii nimenominatiwa na chama cha, na mimi ni mtu wa Uhuru Muigai Kenyatta. Na hapo si banduki. Kwa sababu wale ambao walisaidia Waititu ndio bado wameenda kumsaidia hata kule Senate. Ama namna gani? Na tunajiuliza kama wanamsaidia Senate, wanatuambia kwamba wao wanapenda serikali za ufisadi kweli? Si wanapenda ufisadi? Tutakubali kuona mali yetu ikiibiwa? Mimi nasema hivi, jameni, next time mnihurumie, sio kila wakati kuwa nominated. Si sawa sawa? Mimi si ndio senator wa Kiambu, lakini mimi ndio niko hapa. Kule bunge umeona vile tumepigana. Mimi nataka kuwakimbia mwanawekeo, mwanawekeo ya mwisho, kwa sasa sitaki kuongea zaidi, ni kwamba nataka kushukuru watu ambao wamekuwa kwa hii vita ambao hawajatajwa hapa. Wa kwanza ni ile group inaitwa Uteti wa Kiambu. Asante sana Wageshongomwa, Mutura wote hapo. Ya pili ni Okoa Kiambu, wakiongozwa na Hoswell na wale wote mmekuwa pale bunge kila wakati. Ya muhimu sana ni wale MCA 10, akina Solo, akina Kimani Dhidhia, akina Cyrus Omondi, akina hao wote, pokeeni salamu zangu za heshima kwa kusimama na Kiambu. Na ya mwisho ni ma MCA wote ambao mlikataa kuhongwa kwa sababu Waititu alikuja kutuambia Senate ati ma MCA wanataka kuhongwa, mlikataa pesa yake, mkasimama na haki ya watu wa Kiambu. I want to say that Kiambu is a very great county, a county full of resources and indeed the bedroom of our capital city, Nairobi. It has become very shameful to call yourself a Kiambu person, because every time you speak about Kiambu, people ask you whether you don't have educated people who you can elect to be governors. But I'm very happy today because, as Martin Luther King Jr. said, that all labor that uplifts humanity has dignity and importance and should therefore be pursued with painstaking excellence. I believe that Dr. James Karanja Nyoro, you have reconferred dignity to the Kiambu County. And I believe that in your leadership, we will be able to address matters concerning the roads, medicine in hospitals, water in homes, security, and that you remain true to the Constitution of the Republic of Kenya and the great people of Kiambu County.
I want to say thank you very much, and always remember that leadership almost invariably has capacity to transform society. Sio mwingine ila ni Isaac Maigua Mwaura, kijana mtetezi Muthongo. Thank you very much.
Asante sana Muthongo wa Ruiru. Sasa nataka kukaribisha Mama County, lakini wakati namkaribisha akuje atueleze kama ni kweli hii mambo ati mtu anaweza kataa mama na watoto yake na anasema sio wake. Mama County wa Kiambu, Honorable WAMUCHOBA.
Asante, asante, asante. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Maya Ngai ndiretĩkia. Atĩ Wakahare ndarĩ haha. Kawagĩthaka we. Wagĩceca. Congratulations, Dr. James Karanja Nyoro, our new First Lady, Madam Karanja, our judge of the day, our magistrate of the day, and the honorable members of parliament na wageni ambao mko hapa na watu wote wa Kiambu. Bwana Yesu asifiwe. Leo nasema asante Yesu, kwa sababu mimi mnajua nimepambana sana. Njĩraga andũ a ũteti wa Kiambu, mũkandĩka kũrĩa social media nĩ mehemehe. Nikasema Waititu anakula pesa ya watu wa Kiambu. Nikasema anatoa pesa ya program ya kusaidia wa vijana ambao mnajua wako na shida ya kulewa. Instead of kupatia hao watoto pesa wajisaidie, anachota nusu anaweka kwa mfuko, hiyo ingine anafanya siasa nayo. I said it during the day. I never feared the repercussions. I have persevered persecutions from Waititu. But I will stand firm because I know you can kill me, but you can never kill the truth. Jarie Gikuyu. Nilienda kwa ofisi ya Waititu. Waititu, tushikane mikono kama viongozi. Vile tuliomba kura tukiwa na wewe, tusaidie maboma zetu ambazo zimeathiriwa na kulewa. Na nĩngwenda kumbũra haha rĩrĩa akĩndwara kĩoro. Kĩoro. Ngĩmũria atĩrĩrĩ, haiya ithe wa Njeri, kawandehe kĩoro na ndũkũnjĩraga uma na njende ĩngĩ ndĩbange mũndũ. Hakuna order. Lakini nilimwambia governor, you cannot continue like this. You need to put order in your office. You know what he told me? Ndarĩ kanjũra niĩ ũrona haha. Niĩ nĩ njũĩ siasa. Kwa sababu confusion creates opportunities for wickedness. Nashukuru Mungu leo. Niliongea nikasema Waititu alikuwa Herode. Sisi tulikuwa tunaokoa Kiambu, tukafikiria alikuwa Yusufu ambaye alikuwa akuje atuokolee kaunti yetu. Lakini akakuwa Herode. Ukiongea useme anafanya vibaya, anaanza kukusukuma na kukutumia hata watu wabaya wakutishe. Mimi nimetishiwa mara nyingi sana. Nimetumiwa watu mara nyingi sana. County Commissioner is here, he knows what I'm talking about. Nimetishwa. Nimefuatwa na watu usiku wakitaka kutisha maisha yangu. But I will never stop talking the truth. I will speak. Dr. Nyoro, wewe unajua ni rafiki yangu. Na wakati ulimwagiwa maji kwa ofisi ni mimi nilikwambia usiresign. Wewe ulikuwa unataka kuresign. Nikakubembeleza sana usiresign. It now. And we will support you 100%. But we demand only one thing from you. We demand unity in the county of Kiambu. The reason why we demand is because you shall help us and we shall help you. Waheshimiwa wale ambao tulikuwa tunafanya kazi na wao, kwanza ni heshimu sana MCAs wetu, na kwa sababu hatujawapigia makofi, Chukua mkono eti uhotani uyu nĩ niĩ ngũmũ sponsor nĩgetha mũrĩe kĩndũ kĩega. Hau nĩ hega. Very good. Very good. Ate atia? Tha. Iko mama. Oh, ona inyuĩ nĩ mũrenda gĩtoero? Mũrenda gĩtoero? Rekei ndĩmwĩre kũrĩa gĩtoero gĩkuma, nĩ mũkwenda kũmenya? Thikĩrĩriai wega, nĩ ngũmwĩra kũrĩa gĩtoero gĩkuma. Githĩ mũtikĩũĩ niĩ ndĩ mũndũ wa BBI? Githĩ mũtikĩũĩ niĩ nĩ ndaregire na Uhuru wa Kenyatta? Na nikasema mimi nitasimama na Uhuru wa Kenyatta. Mimi nitaenda kwa Uhuru na nitamwambia mtoto wa BBI amezaliwa Kiambu. Na nitamuitisha kitu anipatie. Nataka kusema ya mwisho. Ate nũngari. Nĩkĩ mũrĩtinda mũkĩnjũria cia nũngari na ndamũheithirie wĩra? Ambai mũtiganini, ndamũheithirie wĩra wa MCA ngĩmũneana anominĩtwo, agĩcoka agĩkĩrwo mũhuko wa mũtumia wa Waititu, matũraga gũkũ mainaga ndaci nake. Kwoguo bwana governor, chukua usukani. Vile unataka kufanya na hawa MCA wangu ambaye nilikupatia, muweke hapo ndani. Are we together? Ya mwisho. Hawa MCA, waheshimiwa ambao tulikuwa za Mwaura, tuko na mheshimiwa Kamanda, tuko na mheshimiwa Dennis Waweru, tuko na mheshimiwa Jude Jomo na mheshimiwa ambao wanashikilia kazi ya BBI na kazi ya rais huku mashinani. Na tunakuja hapa kuleta maneno ya BBI kwa sababu that is the direction Uhuru Kenyatta ametuonyesha. Ndenda kũmũria kĩũria. Ndĩmũrie na Uhuru wa Kenyatta. Very good. Tukikuja tutakuja kuwaeleza maneno ya BBI. Wale ambao hawako hapa, waheshimiwa, na sijawataja hapa, mjue hatuko pamoja. Lakini tunawaombea kwa sababu mwana mũciĩ arenda toragwo, metĩkĩre macoke mũciĩ, tũnyitĩrĩre Uhuru wa Kenyatta, tũnyitĩrĩre BBI, tũnyitĩrĩre mheshimiwa Nyoro, nĩgetha kaunti itũ ndĩkanacombe na gũconoka rĩngĩ. Nyoro, mwaitĩirwo maĩ wabici, ũgĩtunywo ngari, ũgĩkwo maũndũ marĩa mangĩ mothe wekĩirwo. Atĩrĩrĩ DJ, waliokudharau watakusalimia na nini? Tunasalimia Nyoro kwa heshima. Asante sana, asante sana. Mungu awabariki.
Asante.